Channel hii ya FEABOY. Kama ulikuwa unatafuta matokeo ya moku darasa la saba katika mkoa wa Katavi, matokeo yake tayari yameweza kutoka. Kwa hapa nitakwenda kukuonyesha matokeo haya, lakini linki ya kuangalia matokeo haya nimekuwekea katika description ya video hii. Nitakwenda kuangalia matokeo katika wilaya ya Mlele, wilaya ya Nsimbo, wilaya ya Mpanda, alafu wilaya ya Tanganyika pamoja na wilaya ya Mpimbwe. Kwa hiyo tutaanza na hii wilaya ya Mlele. Wilaya ya Mlele utaweza kuona shule ambazo zipo katika wilaya hii, utaweza kuona kama jinsi inavyoonekana katika video hii. Kwa hiyo utachagua shule mojawapo au shule ambao mwanafunzi wako yupo au mtoto wako yupo, au kama wewe ni mwanafunzi pia utaangalia shule ambayo unasoma ili uweze kuona matokeo yake. Kwa mfano shule hii ni shule ya, utaweza kuona matokeo ya shule hii jinsi ambavyo wanafunzi wamefanya. Utaweza kuona nafasi ambayo shule imeshika. Hii ni shule ya Mtakuja Primary. Alafu kuna shule ya Kalovya Primary, kuna Kafuru. Utaangalia shule yako mwenyewe ambayo unataka kuangalia matokeo yake. Huo ni mkoa, ni wilaya Mlele. Tukija wilaya ya Mpanda pia utaweza kuona matokeo yake kama jinsi yanavyoonekana hapa. Utachagua pia shule yako ambayo unataka kuona matokeo yake, utaangalia matokeo yake vizuri. Kwa linki ya matokeo haya nimeweza kukuwekea katika description ya video hii, lakini pia ipo katika grupu langu. Jiunge na grupu la WhatsApp, link ipo katika description. Kule kwenye grupu utaweza kuipata linki hii kama kawaida, utaweza kupata linki hii na utaweza kuona matokeo yake vizuri. Kama ni mara ya kwanza kuingia katika channel hii ya FEABOY, tafadhali bonyeza neno subscribe, like video hii, share video hii. Asante na karibu.